Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Karibu tupige story mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, na nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya mabati hapa. Nazungumza na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri, lakini pia waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Na ukinunua mabati kwetu pia utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Karibu, tuko na Malages Nyamaka, tunakwenda kupiga story mbili tatu kutazama baada ya IFFHS kutoa viwango vya ubora wa vilabu barani Afrika na Young Africans kushika nafasi ya 4. Wekundu wa Msimbazi Simba wao wameshika nafasi ya 12. Tunataka tuzungumze kidogo na Maregesi kwamba tuambie nini hasa siri ya kupanda kwa Yanga katika nafasi mpaka kufika nafasi ya 4 huku akiwaacha nyuma Mamelodi. Hapo ndo kumekuwa na gumzo kubwa, watu wengi wakidhani kwamba Mamelodi ni bora sana kuliko Yanga. Maregesi, uko vizuri?
Vizuri. Hii tunaita ni Friday.
Ndio bwana, ni kweli msimamo pale wa IFFHS ili ni shirika la ubora.
Hatutaki vitu vigumu vigumu sana. Naitwa International Federation of Football. Ni International Federation of Football Historia, History and Statistics, kwa maana ya shirikisho la kimataifa la historia na takwimu kwa viwango vya soka worldwide, duniani.
Ndio.
Hili ni shirikisho limeanzishwa mwaka 1984 Leipzig, Ujerumani, na kusajiliwa na rasmi na FIFA mwaka huo huo Zurich, Uswizi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo linatambulika kwenye kukusanya data za klabu mbalimbali. Lina dili na mataifa zaidi ya 210.
Okay.
Yote yako ndani yake. Yani huenda ni wanachama wote wale mataifa ambayo ni wanachama wa FIFA.
Wa FIFA, okay.
Kwa hiyo klabu zote zote duniani. Ndio maana ukitoa orodha, kuna orodha ya nzima ya dunia nzima, mabara utakuta labda kuna bara la Amerika Kusini, kuna bara la Afrika kwa maana CAF, COSAFA, kote huko na kadha wa kadha.
Ndio.
Viwango vilivyotoka hivi karibuni kwa maana kuanzia Novemba 2022 mpaka Oktoba 31 mwaka huu kumeleta mkanganyiko.
Ndio. Ndio.
Akijawahi kutokea kitu ambacho kikatokea watu wakakosa reason. Kuna mtu anaweza kuwa na fact, kuna mtu tunawajua kwa maana tunatofautiana kwenye tafsiri.
Okay.
Sema sasa kwenye vitu kama hivi sema no research no right to speak.
Not to speak, yes.
Ni data zimekusanywa na chombo husika ambacho kinatambuliwa na mamlaka husika ya soka duniani.
Okay.
Kwa nini Yanga iko pale? Watu wengi wanahoji. Kuanzia Novemba 2022,
Ndio.
kinachoangaliwa hapa sasa, unarudi nyuma kidogo. Kinachoangaliwa hapa mpaka unapata huo ubora, kuna viangalio vitu viwili vya msingi. Kwanza kabisa ni mwendelezo bora wa kiwango cha timu husika na mafanikio kutoka bara husika.
Ndio.
Cha pili ni mwendelezo bora wa timu husika na mafanikio ya ndani, kwa maana kwenye mashindano ya ndani kama kwa mfano hapa Tanzania tuna Azam Sports Federation, tuna ligi kuu na kadha wa kadha, lakini vikubwa ni hivyo viwili kwa mashindano ya ndani.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini Yanga iko pale? Msimu uliopita katika mechi 14 za CAF Confederation Cup mpaka inafika finali ilishinda mechi 9. Ni mechi 4 pekee ilishindwa kupata matokeo, lakini ilikuwa na mwendelezo bora kila baada ya mchezo. Ilivyokuwa ikicheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni sawa ilivyokuwa inacheza viwanja vya away, akiwemo hata kule kaskazini dhidi ya Usma, kwa maana Yesu Mhalija wakati wa finali, mpaka wanavaa zile medali kama wana finali, lakini wanashindwa kuchukua ubingwa kwa sababu ya goli moja la ugenini.
Ndio. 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 Sababu za kikanuni.
Yes. Lakini ukirudi ndani
Yeah.
msimu tangu ligi ianze mwezi wa 8 Ni Yanga ambayo imekuwa na mwendelezo bora, performance nzuri kabisa kuliko timu nyingine yoyote na matokeo chanya. Rudi tena nyuma kidogo hapo kwenye hiyo miezi ambayo imepita tangu mwaka jana, ndio klabu ambayo inashikilia makombe yote ya ndani kwa maana ya ligi kuu na Azam Sports Federation. Imecheza fainali, maana yake imefanikiwa, lakini pia performance yake iko juu kwenye ukusanyaji wa pointi na data kadha wa kadha ambazo wakusanyaji wanaziweka pamoja, ina deserve kwa hiyo sehemu ilipo. Sasa maswali yanakuja mengi, kwa nini Yanga iko pale, Mamelodi hawapo, wako chini yao? Kwenye pointi inawezekana aliyecheza fainali, hata kwa akili ya kawaida tu, aliyecheza fainali ni mashindano ambayo yanatambulika na shirikisho moja la CAF, na ambaye ameishia nusu fainali, hapo nani amepiga hatua kubwa? Maana yake ni ambaye amecheza fainali.
Alicheza finali, yes.
Kwa hiyo anapata alama kubwa Yanga ambaye amecheza fainali kuliko Mamelodi ambaye amecheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ilitolewa na Wydad.
Nusu finali, okay.
Wanauliza kwa nini Usma ambaye ni mabingwa watetezi wa CAF Confederation wamezidiwa na Yanga. Sasa ndo unakuja mkusanyiko wa hizo alama kwa mujibu ambao wanakusanya hizo data wenyewe.
Yeah, okay.
Yanga kufanikiwa zaidi ndani, lakini kufika fainali yenyewe na kuondolewa kwa goli la ugenini huende kawa imechukua pointi kubwa sana kuliko ilivyokuwa USM Alger. Ingawa upinzani ni mkubwa sana. Ukija huku CAF ambao nao wana watu wao wenye kukusanya data, unaweza kuta USM Alger yuko pale juu. Ndio maana nasema data zinapingana kwa data. Lakini mimi Yanga kuwemo kwenye top 4 tu, achana na kuwepo namba 4, lakini kuwepo kwenye top 5 au top 10, maana yake amedeserve kwa hiyo sehemu kutokana na ambacho amekifanya kwa mashindano ya ndani na upande wa kimataifa. Lakini hapo hapo kwenye mashindano ya kimataifa ni Yanga ambayo imecheza mechi mbili za mechi nne, second preliminary na first preliminary, kwa maana kombe la kufuzu kwenda ligi ya mabingwa.
Ndio. Ndio.
Imecheza na timu kutoka Sudani Kusini ikapata matokeo chanya kwa idadi kubwa mabao. Imetoka hapo ikaenda kucheza na Giant Africa kwa maana El Merreikh, amemfunga kwake, amemfunga nyumbani pale Chamazi kwa ujumla mabao 3-0 na clean sheet juu. Maana yake kwa top performance ile ile, maana yake pointi zinazidi kuwa kwake, zinakuwa nyingi zaidi ambazo anapata pale kulinganisha na timu nyingine ambazo unaziona kwenye orodha ambao hazipo. Sasa ule upinzani wa Simba na Yanga, maana hawa ni kula na doto. Kuna wakati mwingine mtu anabisha hata fact hana. Kwa nini?
Yeah.
Ndio watu wanauliza sasa, kwa nini Simba awe 12?
12, yes.
Msimu uliopita tumetoka kuongea Mamelodi na Yanga. Msimu uliopita Simba ameendelea kuishia robo finali.
Robo finali, yes.
Yanga kacheza finali. Yanga kachukua ubingwa wa ligi kuu. Kachukua kombe la FA dhidi ya mtu ambaye dhidi ya Simba ambao wanacheza naye ligi ya ndani, lakini pia walikuwa wote kwenye mashindano ya kimataifa.
Ya kimataifa, okay.
Maana yake hata kwa jicho la kawaida tu na performance way, Yanga alikuwa above kuliko Simba, amedeserve kwa pale alipo.
Simba.
Simba imedrop kutokana na kupoteza mataji yao ambao walikuwa wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu, misimu miwili hajaupata.
Okay.
Sasa ukirudi kwenye miezi ambayo umetoa hizo takwimu, Simba haikuchukua ubingwa wote, sio Azam Sports Federation, sio kuvuka ile hatua ya robo finali kwenda angalau nusu finali, waliishia pale pale. Kwa hiyo ukipima hiyo vitu unaona Yanga amedeserve kuwa pale kuliko ambaye mtani wake wa jadi ambaye anaona kama anapingana na takwimu za shirikisho la dunia ambayo imeweka mezani. Kwangu mimi that is yani hahitaji yani kuumiza sana kichwa. Ukifanya tu mlinganisho, nani kapiga hatua kwenye haya mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa kati ya watu wawili, ukiondoa ile top 10, top 10 nzima, ni Yanga amedeserve kuwa pale kwa kuwa amefanya kilicho bora na kiwango ni kile kile. Chukua kiwango cha, achana na muda na hatua kubwa ambayo amepiga. Chukua kiwango cha Yanga na kiwango cha Simba ndani na kimataifa. Simba imedrop performance way kwenye kupata matokeo. Mfano mzuri tu kwenye mechi yao na Na wa Zambia kwa maana ni Power Dynamos, si ndio? Simba imeshinda kwa faida ya goli la ugenini kule 2-2, hapa 1-1. Performance ilikuwa down, walikuwa wanazidiwa na mpinzani. Yanga ilikuwa performance juu, grafu iko juu zaidi na kapata clean sheet, kashinda nyumbani na ugenini. Huyo mtu bado unasemaje kwenye hiyo miezi ambayo umetoka kwenye takwimu, bado alikuwa ana deserve kuwa pale juu. Na wakati mwingine kwa kosea tu watu ambao wanaumiza vichwa kwa data, teknolojia yao iko juu kuliko wakati mwingine ubongo wetu tunaofikiri kila kitu tunataka tuweke tu comparison kwa ajili ya kubishana. Yes.
Kwako sasa Marges Nyamaka, soka la Tanzania linapiga hatua kiasi gani baada ya haya yote tunayoyaona? Maana si midomoni tu mpaka kwenye makaratasi. Tunazungumzia kwenye ubora sasa, timu zetu zinatajwa tena, kumekuwa na ushindani mkubwa zinapotoka ubora tunakuwa kwenye tano bora pale, klabu ya Yanga imeingia. Kumekuwa pia na maneno wewe unavyoona sasa soka letu linapiga hatua kwa kiasi gani?
Mimi nadhani ni tamaduni tu, tamaduni zetu za Simba na Yanga. Kila mtu anajua yeye ni mkubwa, kila mtu anataka aone yeye ni yuko bora. Hakuna mtu ambaye aliwahi kutoka mbele ya kamera akasema wenzetu wako vizuri sasa hivi, kuna mahali wametuzidi. Kwa hiyo tunaenda tu hivi hivi, lakini kiuhalisia ili kuachana, kwa mfano jana ilivyotoka tu takwimu za shirikisho ambayo inatambulika na FIFA, masaa machache baadaye ikatoka takwimu za klabu ambazo zinafuatiliwa kwa karibu sana mwezi Oktoba. Simba ikawa imeshika nafasi ya kwanza, zaidi ya milioni 9 walikuwa wanafuatiliwa. Vikumbo vikaanzia hapo. Simba wao wanaamini CAF, Yanga wao wanaamini shirikisho la kimataifa ambao tumetoka kulitaja hapo. Kwa hiyo upinzani kwa mkubwa. Ikafika wakati mimi nikafikiri nikasema hapa ili zote ziondoke, ni sawa kuna hatua tumeipiga, ili kuwe na heshima, kuheshimiana, mmoja akiongea anasikilizwa, ni kuchukua tu ndoo. Yaani ukichukua ile ndoo ya CAF ukiwa nayo kabatini pale italeta kidogo heshima kuliko hizi comparison hizi. Bana, takwimu zangu zimenibeba msimu huu, sijui miemko, sijui nini. Hiyo itaondoa kabisa uhalisia. Na unaweza kuwapa Simba credit kwa kwenye ambacho takwimu zimetolewa na CAF. Kwa nini wako pale? Mashindano ambayo yamekuja makubwa ya African Football League. Kama unakumbuka kwenye digital platform ya FIFA, tangu draw inachezeshwa walikuwa wanaposti preparation za timu mpaka yanaanza, walikuwa wanaposti. Watu wangapi ambao wanafuatilia pages au digital platform zote za FIFA? Maana yake wanajiuliza Simba yuko wapi? Maana yake utapata watu wapi ambao wataifuatilia hiyo timu. That is ni wazi pia ni takwimu ambazo ziko sawa, Simba amedeserve kuwa pale. Kwa hiyo mimi ukisema tunapiga hatua, lakini hahitaji kuwa na maneno mengi kuliko uhalisia, na wakati mwingine kuzipamba sana hizi timu inafanya viongozi pia kubweteka hata kwenye eneo la usajili au mipango kazi, mipango mikakati ikawa down. Kwa wakati mwingine tuwatamanishe walipo Mamelodi, walipo Wydad, walipo achana tpmazembe sasa hivi ka flop, lakini kwa zile top 5 ambazo zimefanya makubwa kwa kila timu ambayo kwa miaka ya karibuni imechukua makombe haya makubwa, CAF Confederation Cup na CAF Champions League.
Okay. Mimi nikushukuru sana Marges Nyamaka.
Shukrani kaka.
Ndio. Ni Marges Nyamaka huyo, na umepata kusikia sababu ambazo zimebeba Yanga katika msimamo wa vilabu bora barani Afrika, hasa tukizungumza na shirika la IFFHS ambalo lenyewe linahusika na takwimu mbalimbali pamoja na rekodi za mpira wa miguu duniani kote, na umepata pia kusikia kwa undani na kwa uzuri zaidi. Wacha nikwambie tu ya kwamba mimi naitwa Nicholas John ambaye nimekuongozea kwa kushika hiki kipaza, lakini maneno mazuri yalitoka kwake Marges Nyamaka. Nyuma ya kamera yuko Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no bla bla. Kwa heri.